Mizito.
Tuanze na alhamdulillah.
Tuanze na mwendo wa kishki.
Kama kawaida.
Tuanze na alhamdulillah. Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi tatu ambalo ndio lengo la msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki.
Maono gani? Maono gani hayo? Maono gani?
Mnacheka kinafiki, je, mjui?
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo.
Kumbe kuna maono.
Prince Dube ameweka tatu.
Sema maono
Kwa kumbe
KMC
yanamaanisha
ni sehemu sahihi hapa.
nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, nikasema hapo hapo ndo kwenyewe.
Kwa mara ya kwanza
Hamjakosea.
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube.
mnaingia kule. Au ni Yanga
Angekaa kule Dube,
wapi? Baba ya macho.
msimu ungeisha bila hii machoni kama watu wewe, Msimu ungeisha bila goli.
Baba ya macho.
Wabaya watu.
KMC Complex.
Unamaanisha kwamba mlivyofika huku na kusali na kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini, lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kweni wa kweli, leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana kumbe
Dakika 20 za kwanza hamjaona.
kipindi cha kwanza hiki.
Mwanzoni
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
mbona mpaka kavua sweta ile.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende.
Toa.
Leo imeanza kuonekana kidogo, dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake, na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Kwa mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema Christmas,
Unaona mazoezi haya? Haya anatakiwa afanye mpaka kesho. Hivyo tu uwanja hauna taa. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
walisema Christmas kocha wana wasiwasi naye. Walikuwa na wasiwasi Christmas pengine
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
Na kocha wenu mtamba naye.
Na Said Romovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali mchezo wa kwanza kwa Dube ilikuwa ni pale Lubumbashi kupata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Mpumelelo?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ndio lompeleka kwa mchungaji.
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Wengi ambao wameenda pia
Hawapeleki wachezaji wao kwa
mpaka aombewe na
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea.
wachungaji.
Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema usio mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
naye kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukapate nini?
Watakaofunika
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Watakaofunika wenzio.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube hakupeleka viatu.
Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo yalikuwa ni mazito zaidi.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer goli ngapi kwa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Zingine zitarudi zote.
7 toa 3 bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa. Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa, watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga mwenyewe?
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Mwanga wa Mungu huwezi kuzima. Dube anaweka. Inauma hii.
Leo tumeona wachezaji
Mpaka mwisho wa msimu. Na tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Jana leo mpoteza
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi. Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa? Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
mko sana.
Huyu tu Yanga complex. Sasa tunachukua viwanja vyetu tunakwenda hivi. Kule tunaita Yanga complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Tunakuwa Yanga complex. Tunasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Jinsi ambavyo leo magoli ya
Sio, unajua makosa yanatokea leo walofanya Khomeini Abubakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliyopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa hiyo naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali
Hii nilisahau.
pamoja na Faridi Musa ya.
Msio vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi, kwa nazungumza naye.
Kabla ya mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na mnao.
kizungu
Alikuwa na yeye kwamba angemtoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kulia nimechoka neko Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri. Naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi Musa.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
uwanja unamtosha?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Habari mbio.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra.